Kiri kwamba unahitaji msaada pekee wa kimungu. Nimesema Yohana 3:19. Alafu Yohana 8:24, yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo kiri kwamba unahitaji msaada pekee wa kimungu katika maisha yako. Hatua ya tatu, amini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi katika maisha yako. Hatua ya tatu, amini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi katika maisha yako. Yohana 1:29, Biblia inasema Yohana alipomwona Yesu anakuja siku ile ya pili, akasema, akawaambia watu, tazama mwana-kondoo wa Mungu asiye na ila aichukuaye dhambi ya ulimwengu, anakuja. Kiri ya kwamba, amini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi katika maisha yako binafsi. Yohana 1:29, Yohana 14 mstari wa 6. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, hawezi kumwona Baba asipopitia kwangu. Kwa hiyo amini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi peke yake. Mesema Yohana 1:29, 14:6, 3:36. Nasema mwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Ile Yohana 3:36. Kwa hiyo hatua ya tatu, amini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi pekee. Hatua ya nne, mweke Yesu huyo sasa moyoni mwako. Mweke Yesu moyoni mwako. Jumatano nikasema kipaumbele cha Yesu katika huduma yake ilikuwa ni kuyatenda mapenzi ya Baba. Ilikuwa ni kuimaliza kazi aliyotumwa na Mungu. Na nikasema kipaumbele chako awe ni Yesu kukaa katika maisha yako. Yesu awe namba moja kwenye maisha yako. Haleluya. Hiyo hatua ya nne, mweke Yesu moyoni mwako. Yohana 1:12, Yohana 10:28, Yohana 5:24. Yohana 1:12 nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mweke Yesu moyoni. Na Yohana 10:28 anasema nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Hiyo ni Yohana 10:28. Yohana 5:24. Yesu anasema amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti kuingia uzimani. Yesu ukimweka moyoni, yeye analeta uzima. Yesu ukimweka moyoni, yeye anakuwa ni yote katika yote katika maisha yako. Hiyo ni hatua ya nne, mweke Yesu moyoni. Jamani, haleluya! Ukimweka Yesu moyoni, hautathubutu kutenda dhambi, hautathubutu kuwa mtu wa kuinuka na kuanguka, inuka anguka. Pana, ukisimama umesimama, alafu utasonga mbele, kwa sababu Yesu umemweka ndani ya moyo wako. Jamani.
Jamani, amina. Hatua ya tano. Hatua ya ngapi? Hatua ya tano. Kiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wako na rafiki yako. Kiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wako na rafiki yako. Hiyo ni hatua ya tano katika hali ya kumjua Mungu kwenye zile hatua saba. Kiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wako na rafiki yako. Si kama kuna mtu ananielewa? Muone Yesu kwamba yeye ni Bwana. Naposema ni Bwana, maana yake yuko zaidi ya mabwana wote. Ndio maana Biblia inasema yeye ni Bwana mabwana. Haleluya. Alafu hakuna rafiki kama Yesu. Marafiki wengine wote naweza nikasema ni wabandia, maana wanaweza wakakugeuka, wanaweza wakakutelekeza. Hata mme anaweza akakugeuka, hata mke anaweza akakugeuka, hata mtoto anaweza akakugeuka, hata jirani anaweza akakugeuka, hata rafiki anaweza akakugeuka, lakini Yesu anabaki kuwa rafiki mwema. Yeye habadiliki, hana kigeugeu. Haleluya! Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Yesu hana kigeugeu. Watu wanabadilika. Hebu mtazame jirani yako, hata kama ni rafiki ambaye yani kabisa mkikutana unajisikia shida zote ni kama zimepungua. Hey, sikiliza, anaweza akakugeuka huyo, anaweza akakutelekeza huyo, lakini mfanye Yesu kuwa Bwana na rafiki wa maisha yako wa karibu. Jamani, haleluya! Wapendwa, amina. Hebu mpige Yesu makofi na shangwe na shukrani. Nani? Bwana, sema Bwana na rafiki yangu wa karibu. Asiye na kigeugeu, asiyebadilika. Haleluya! Akisema ndio ni ndio, akisema iwe ni iwe. Haleluya! Zaidi yake hakuna mwingine. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Yohana 15 mstari wa 14. Yesu anasema, nanyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Anasema nanyi mtakuwa mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Hayo ni maneno ya Yesu. Kwa hiyo anasema hatua ya tano, mfanye Yesu awe Bwana na rafiki yako. Na yeye anasema kwenye maneno yake, ninyi mtakuwa mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru. Kwa hiyo yale Yesu anayekuagiza, yale Yesu anayekuamuru uyafanye, yafanye, wala usiwe na maswali, maana yeye ni Bwana na rafiki wa karibu. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Rafiki yako wa karibu hata akisema, bwana mwenzako, nina shida, naomba nisaidie shilingi 50,000, umuulizi shida hiyo ni nini, na hiyo shilingi 50,000 itakuwa kweli. Unaitoa kwa moyo kwa sababu unampenda na kwa sababu ni rafiki yako. Sasa rafiki anayezidi marafiki wote, rafiki aliye hai, rafiki asiyeishiwa sera, rafiki asiyeishiwa maneno, rafiki ambaye hakunji sura yake, rafiki ambaye moyo wake na tabasamu yake tu utashiba ukiiona. Yaani akitabasamu tu Yesu, shida kwa heri. Akitabasamu tu Yesu, mkaangaliana namna hiyo, magonjwa kwa heri. Akitabasamu tu Yesu, maadui wote wanaotafuta maisha yako wanapigwa chini. Yesu akitabasamu tu, aisee, nakwambia yasiyowezekana yanawezekana. Nani ananielewa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yohana 20:28.
Ingiza kwenye makovu ya mikono yangu na tia ubavuni mwangu. Tomaso alipoona tu akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa hiyo alimtambua Yesu kama Bwana wake na Mungu wake na rafiki yake. Ndio maana akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu awe Bwana katika maisha yako. Bwana maanake ni mtawala katika mambo yote. Awe mtawala katika maisha yako, awe msimamizi wa maisha yako, awe yote katika yote kwenye maisha yako. Si useme amina? Yohana 16:24, niko kwenye hatua nasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hatujapewa mafuta ya upako, hatujapewa bangili za upako, hatujapewa udongo wa Israeli, hatujapewa maji ya mto Yordani. Tumepewa jina, jina, jina la Yesu aliye Bwana na rafiki mwema wa pekee. Hey! Hatua ya tano, mfanya Yesu awe Bwana na rafiki yako ya kumjua Mungu. Hatua ya sita, jifahamu ya kwamba sasa wewe ni familia ya Mungu. Jifahamu kabisa kwamba sasa wewe ni familia ya Mungu, yaani kanisa. Wewe ni familia ya Mungu, ni mtoto wa Mungu, ni familia ya watu waendao mbinguni, sio wanaobaki duniani. Ni familia ya watu ambao wamekubali kuziacha dhambi zao na kushikamana na Yesu Kristo. Jitambue, jifahamu kwamba wewe ni familia ya Mungu, yaani kanisa. 19 mpaka 20. Yohana 20:19 mpaka mstari wa 20. Mstari wa 19 mpaka wa 20. Mungu jamani, haleluya, ambaye Yesu alikufia pale msalabani. Yesu alijitoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa hiyo umeitwa kwa jina lake, na yeye baada ya kumwamini na kumpokea amekuingiza kwenye familia ya watoto wa kimbingu. Wewe sio wa duniani tena. Usiishi kama mtu wa dunia, usiseme kama mtu wa dunia, usiwaze kama mtu wa dunia, waza kama mtu wa mbinguni. Fikiria yaliyo juu, fikiria yaliyo juu. Kristo aliko ya kwamba maisha haya yanapita, ipo siku nitasimama kutoa hesabu ya maisha yangu mbele ya kiti cha mwana wa Mungu. Kwa hiyo ishi kama mtoto wa Mungu, jitunze kama mtoto wa Mungu, jiheshimu kama mtoto wa Mungu. Usipende dhambi, usipende dunia wala yaliyomo ndani yake, bali upendo wako ushikamanishe na madhabahu ya Mungu aliye juu. Lakini kaa ndani yake kikamilifu, kaa ndani yake. Jitoe kikamilifu kumtumikia Bwana. Jitoe kikamilifu kumtumikia Bwana. Jitoe kikamilifu kumtumikia Bwana. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa kushuhudia watu wengine habari za Yesu. Jitoe kiukamilifu kumtumikia Bwana. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa kushuhudia watu habari za Yesu, habari za wokovu wa Yesu Kristo. Yohana 14 mstari wa 13. Yohana 8 mstari wa 31 mpaka 32. Yohana 20 mstari wa 21. Jitoe kikamilifu kwa Bwana. Uwe mtu wa maombi, mtu wa kusoma neno, mtu wa kushuhudia habari njema za ufalme wa Mungu watu wengine wasiomjua Mungu. Nimekupa maandiko hayo Yohana 12 hatua ya 7 hiyo jamani. Jitoe kiukamilifu kumtumikia Mungu katika uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa kushuhudia Kumjua Mungu. Inua mikono yako, nikabidhi mikono ya Bwana, mwambie Bwana, nisaidie hizi hatua zote saba zikayako,